Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi latiful khabir alalimu alqadir. Ahmadu rabbi wa ashkuruhu ala fadlihi alkathir wa ashhadu an la ilaha illa Allahu alaliyu alkabir wa ashhadu anna nabiyina wa sayyidina Muhammad عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika mila, tuisikie kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuambia tumche Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi, upeo wa kumcha kwetu, wala tusifikwe na kifo illa wa antum muslimun, isipokuwa nyinyi mmejisalimisha kwa Mola wenu mtukufu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala ametuita kwa sifa ya uumini, kwani hakuna ambaye ataweza kulisikiliza na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na mauti kumfika akiwa amesalimika isipokuwa mwenye sifa ya uumini. Ndiyo akatuita kwa sifa hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ametutukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii ya imani, ili tumche yeye upeo wa kumcha kwetu, ingawa hatuna sifa za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatina, mwisho wa nguvu zetu, hatuna uwezo huo, lakini ametukhutubia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ili tuhamasike na uchaji. Hakuna kitakachotuokoa mbele ya adhabu zake isipokuwa kumwogopa yeye peke yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mola wenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, haki ya kumwogopa, upeo wa kumwogopa. Wala tamutunna, wala musifikwe na mauti. Tashdid, ametilia mkazo yasije akatufika mauti illa wa antum muslimun, isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa sifa ya iman aloanza nayo kutuhutubia na kwa sifa ya Uislamu aliyomaliza nayo kwa kutuhusia tusifikwe na umauti isipokuwa sisi tumejisalimisha kwake. Ndugu zangu, umma huu uliopewa msimu maalumu, umma wetu kwa fadhila za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma uliopewa msimu maalumu wa kutubia, wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wamewafikiwa Na Allah kwa matendo mema wanaoyafanya. Wale waliofadhilika na kupokelewa ibada zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya khasara man marrat bihi ayyamahu, ni khasara iliyoje wale ambao yamewapita masiku haya, duna an yuqaddama fiha linafsihi, pasi na kutanguliza katika masiku haya kwa nafsi zake amali njema. Yalqahu rabbahu idha ghadara hadhihi ad-dar, amali ambazo zitamkutanisha na Mola wake siku ya kuihama dunia hii, siku ya kuyaacha makazi haya, siku ya kutengana na wale wapenzi wake katika dunia hii na miji yake anayoishi. Ni hasara iliyoje kwa yule ambaye hakutanguliza matendo mema kwa nafsi yake. Ni msiba mkubwa, wa ma a'dhamu musibatahu, ni msiba mkubwa ulioje. In kana kad shaghula ayyamahu, kama alikuwa yeye amejishughulisha katika yale masiku yake, bima la yarda rabbahu, kwa yale ambayo hayakuwa yanamridhia Mola wake. Shaghala ayyamahu bima yurdi shaitana, ameyashughulisha masiku yake kwa yale yaliyokuwa yakimridhisha sheitani. Wayattafiq ma tahwahu, yakawa yanakwenda na shahwa zake, shahwatu nafsihi, nafsi ambayo amaratun bisuh wa iyadhu billah, aliiendekeza nafsi yake, nafsi ambayo daima inamuita na kumlingania mja mambo maovu. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hayo. Ndugu zangu, tunaelekea ukingoni kwa msimu huu mtukufu ambao tumekuwa tukihimizwa tokea pale mwanzoni na hata kabla haujaingia msimu huu, tujishughulishe na faida kubwa na ibra kubwa ya kuhakikisha mapenzi yetu yanajitenga na shahwa za Allah subhanahu wa ta'ala, yanajitenga na shahwa za kumpinga na kwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunayakaribisha mapenzi yetu katika mambo ya kheri za kudumu zinazojikita katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi zetu zikachuma yale yaliyo mema, zikajikimbiza na yale ya maasi na kujiweka mbali na mambo yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika masiku ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yanapompita Muislamu, anapoteza fursa katika umri wake, anapoteza fursa ambayo hataweza kuipata tena fursa hiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapomuita katika ulimwengu usio na kurudi tena. Ni muhimu sana ndugu zangu katika Uislamu, tujishughulishe katika taa, kujiweka mbali katika maasiya, Tujiweke mbali na yale yatakayotuvuta katika adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujikaribishe na yale yatakayotuingiza katika wema na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwabudu Mola wetu mpaka yatufikiwe mauti. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka pale atakapokufika wewe mauti. Haifai wala haipendezi kwa Muislamu ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake, ameacha starehe zake na mke wake, halafu akaja akarudi kumuasi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao alitegemea katika kuisherekea Idi yake ikawa sawa na siku ile ambayo atakutana na Mola wake. Kwamba hakika siku ile ya Eid imesemwa ni liman lahu yaumul wa'id, ni siku ile ambayo atakuwa mtu na mafanikio mema siku ya kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Eid, sikukuu, liman lahu yaumul wa'id, ni yule au ni kwa yule ambaye atakuwa na mafikio mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuhakikishe kwamba hivi alivyotuagiza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu yeye na tumwogope yeye na tusifikwe na umauti isipokuwa ni Waislamu, na tuyahisabu mema yote tunayoyafanya kwa tuyakuta kwake, na madhambi tutakayoyafanya hata kama ni machache, ni madogo unavyoyaona wewe, basi hayo yana hesabu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, pale atakapokuwa ni mema Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaongezea, yuti min laduhu ajran adhima, na kumpa au na kukupa kinyume cha hayo uliyoyafanya malipo makubwa sana. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunajiondosha katika yale ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunajikaribisha katika yale ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukihakikisha waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, yule mwenye kufanya wema kwa uzito wa mdudu chungu kheri ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na yule mwenye kufanya mabaya kwa uzito wa mdudu chungu sharran yarah, basi ile shari na ubaya na uovu atauona mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambalo halihesabiwi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambalo halitakuwa na nafasi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wa mizani zetu za kupimwa yale mema na kupimwa yale maovu. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, yule ambaye itakuwa nzito mezani yake hakika atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, maisha bora. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye itakuwa nyepesi mizani yake ya wema atakuwa ni mwenye kupata hasara. Fa ummuhu hawiya, mafikio yake ni moto wa Jahannam. Tujihadhari na mafikio mabaya kama hayo, kwenda kufika Kuingizwa katika mashimo ya moto ambayo hatuna uwezo wa kuuhimili moto huo. Siku ambayo zitashuhudia viungo vyetu vyote kwa yale ambayo tulikuwa tukiyafanya hapa duniani, khairan fa khaira wa sharran fa sharra. Watukallimuna aidihim, vitasema mikono yetu, viungo vyetu vitasema. Watashhadu arjuluhum, miguu yetu itashuhudia, bima kanu yaksibun, yale tulikuwa tukiyachuma. Wa yauma yuhsharu a'daa Allahi, siku ya kufuliwa maadui wa Mwenyezi Mungu, ila nar, na kuingizwa katika mashimo ya moto. Fahum yuzaun hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tuzihifadhi dini zetu na yale yanayotutoa katika mila na dini yetu. Tuhifadhi miguu yetu na viungo vyetu kumuasi Mola wetu mtukufu, kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yadmanu li ma baina lihiyatihi, yule mwenye kunidhamini mimi baina yaliyo katika ndevu zake, kidevu chake, wa ma baina rijlaihi, na yaliyo baina ya miguu yake, admanu lahu aljanna, na mimi nampa dhamana ya pepo. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi. Hadithi hii ameipokea Bukhari katika kitabu chake na mapokezi yake. Tumdhamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuzikinga ndimi zetu na yale yaliyokatazwa ya usengenyaji, ya dhulma, ya kutuhumiana katika mabaya, na tuitunze farji zetu na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala katika fawahish ya zina, ili Mola akatuokoe na mtume wetu sallam awe ni dhamana kwetu sisi kuingizwa katika mashimo ya moto. Allahumma ya rabbana sahhil lana likulli minhu ma nurid wa najjina likulli minhu ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. Na'udhu bika min sharri kulli wa nas'aluka khayra kullahu ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.